Kutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo.
Nikiwa katika jiji au mji wa Kongo, Lubumbashi. Mungu akupe neema, usikose baraka hizi. Leo siku ya Ijumaa ya baraka kabisa, na siku ambayo wengine baada ya hapa, wale ambao kwenye kundi la misionari, mkesha utaendelea bila kuchelewa. Pokea upako huu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kipindi cha operation. Asante kwa ajili ya kila familia inaonisikiliza. Asante kwa ajili ya kila nyumba, kila ukoo, kila mji. Pokea sifa, utukufu na heshima. Asante Mungu kwa kunipa kibali cha kunena juu ya kila familia. Asante Mungu kwa ajili ya Operation Komboa Familia. Naomba kibali chako kihudumie watu wako in Jesus name. Amen. Mpendwa mtazamaji, hii ni saa yako ya baraka na ni saa yako ya kibali. Kumbuka, Operation Komboa Familia ni kipindi maalum kinachopiga kila kinachopiga familia yako. Maana ya kukomboa, maana yake ni kumpiga adui. Operation Komboa Familia kazi yake ni kupindua kinachopindua familia yako, kuharibu kinachoharibu familia yako, kuangusha kinachoangusha familia yako, kukirudisha nyuma kinachorudisha nyuma familia yako, kukiua kinachoua familia yako, kukifilisi kinachofilisi familia yako. Popote pale ulipo, lazima familia yako ikombolewe. Na hii ni operation ya kukomboa familia yako. Na siku ya leo, jua ni kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Na shuhuda utakaosikia, jua ni kwa ajili yako. Ona hapa, tuko katika mwezi wa baraka, Baraka Part 2. Lazima ujue tunahitaji kuwa na baraka. Familia yako kabla ya pesa, kabla ya elimu, inahitaji baraka. Mkikosa baraka, umekosa familia. Familia ikikosa baraka, familia hiyo imekoseka, haipo, haipo hata kama ipo. Leo ukisoma habari ya Biblia utamkuta Yakobo. Yakobo ndio Israeli, Yakobo ndio Isaka, Yakobo ndio Ibrahimu. Lakini sio kwamba hakuzaa watoto wengine, alizaa watoto wengine. Ibrahimu alikuwa na watoto wengine, wapo wakina Ishmael, wapo wengine. Lakini pia utamkuta Isaka na watoto pia wawili, Yakobo na Esau. Esau yuko wapi? Ishu sio kwamba Israeli leo inasikika kwa sababu ya elimu fulani au fedha fulani. Number one, Esau na Yakobo, kinachowafanya leo Esau asionekane, Yakobo familia yake ionekane, oh, ni baraka, ni baraka. Familia yako, najua leo hii ukitafuta wazazi wengi wanapambana kimaisha kutafutia watoto mali, wanapambana kimaisha kutafutia watoto wake majumba. Ni vizuri sana, lakini nataka nguvu kubwa, pambana watoto wako wapate baraka. Sasa kwa sababu watoto pia wameona wazazi wanapambana watoto wao wawachie mali, nao watoto nao wanaiga hiyo, wanarithi hicho, wanapambana kupata mali. Kwa dunia imekuwa hivyo, na ndio maana leo dunia imevurugika. Leo dunia hakuna heshima, leo dunia ni mauaji. Lakini leo nataka nikupe siri, familia yako lazima ibarikiwe. Na kuna vitu vinaendelea kwenye familia nyingi, ni laana imepiga familia. Leo iwe laana yote ya kutumwa, iwe laana ya ndani ya familia, iwe laana mliruhusu wenyewe, itapigwa katika jina la Yesu Kristo. Popote ulipo mpendwa mtazamaji, hii ni siku yako na huu ni wakati wako wa Operation Komboa Familia. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 27, nenda kuanzia mstari wa 17 kuendelea. Anzia tu mstari wa kwanza utapata haya. Biblia inasema Yakobo akataka kubariki watoto wake. Anataka kumbariki nani? Esau.
Lakini Esau huyu ameuza haki yake ya urithi, haki yake ya uzaliwa, haki yake ya baraka. Tunamwona Isaka anambariki Yakobo. Yakobo anamaliza kubarikiwa, anaondoka. Hajaondoka na mali kwa baba yake. Nataka unisikize kijana, nisikilize binti, nisikilize mtoto, unachohitaji kwenye maisha katika mambo yote uliyoambiwa. Umeambiwa elimu ni sawa, ni baraka, ni jambo jema. Umeambiwa utajiri ni jambo jema. Umeambiwa udaktari ni jambo jema.
Kutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo.